Masimulizi ya Agano la Kale hayafundishi moja kwa moja. Tukienda katika Agano Jipya na nyaraka, kuna mafundisho. Paulo anatufundisha juu ya mambo mbalimbali pale moja kwa moja, ni kama kuingia kwenye kipindi. Lakini masimulizi ya Agano la Kale hayafundishi hivyo moja kwa moja. Yanatuelekeza kwenye ukweli fulani, kwenye sheria fulani au tabia fulani ambayo Mungu anataka tuielewe na tufanye kufuatana na hiyo. Yanatusaidia kujitambua na kufananisha na maisha yetu. Tunaposoma juu ya mtu fulani, labda alikuwa anapata kitu fulani katika maisha yake, na sisi wenyewe tunaweza tukajitambua katika jinsi yeye alivyoipata raha au shida, na tunaweza tukajitambua katika hiyo, na tunaweza tukajifunza kujua Mungu anataka tufanye vipi katika hali ya namna hiyo. Masimulizi yanafafanua sheria. Tukisoma katika Samueli wa pili na sura ya 11 tunasoma juu ya Daudi na Bathsheba. Daudi alizini, Daudi alifanya kosa, na hiyo sehemu yote inatufundisha juu, ni kama inafafanua kutoka 20 na mstari wa 14 ambayo inasema usizini. Lakini katika sehemu hiyo ya Samueli wa pili sura hiyo ya 11 na story hiyo yote ya Daudi na Bathsheba haituambii hivyo. Inatueleza, inasimulia jinsi Daudi alivyofanya na jinsi ilivyompeleka kutamka kwamba mtu yule bwana wa huyu mwanamke auawe kusudi Daudi ampate huyu mwanamke. Unaona jinsi ilivyompeleka. Kwa hiyo hapo tunapata simulizi, na pia tukiendelea kusoma katika Biblia tunaona pia matokeo ya dhambi ya Daudi jinsi ilivyompata katika maisha yake. Kwa hiyo masimulizi yanatuelekeza kwenye ukweli fulani, yanafafanua sheria ambayo Mungu ameiweka. Kwa hiyo ina kazi nyingi ya namna hiyo, lakini sio fundishi moja kwa moja kama vile sheria ilivyo au kama vile mafundisho ya Agano Jipya katika nyaraka yalivyo. Na ndani ya simulizi ndefu, sio kwamba kila paragraph, kila sehemu ndani ya simulizi iwe na maadili au kusudi maalum. Hata wewe mwenyewe kama umekaa kwenye genge, umesikiliza watu wanasimulia, unakuta kuna maneno mengine ambayo unaweza ukayaondoa na bado point ikapatikana. Lakini kama unataka story nzuri, unahitaji kuiweka katika mazingira yake. Unataka kuijenga, unahitaji kuifanya iwe tamu, ivutie na watu wapende kuisikiliza. Kwa hiyo simulizi pia ya Agano la Kale inakuwa na sehemu ya namna hiyo. Kwa hiyo hatuwezi tuka fafanua simulizi katika kipande ndogo ndogo. Tunahitaji kuangalia inahusika vipi katika sehemu yake. Kwa hiyo sehemu zote ndogo ndogo zinaelekeza kwenye pointi kuu ya simulizi. Kwa hiyo tukichukua turudie pale kwa Yusufu. Tukichukua simulizi ya Yusufu, tunajua kwamba kuna masimulizi mengi ndani yake. Kuna story mbalimbali zinaelezwa. Sasa tukichukua story moja, halafu tukachukua sehemu ndogo nyingine ndani ya hiyo story, sasa hapo tunahitaji kuchukua at least hiyo story moja ambayo imo katika story nyingi za Yusufu, na hiyo story moja tunaiangalia kwa jumla jinsi ilivyo. Tusije tukaanza kuikatakata vipande vipande vidogo vidogo. Hapo utakuta kwamba ni kama vile kazi tunaifanya haitatusaidia kwenda popote pale. Kwa hiyo kwa njia hiyo simulizi za Agano la Kale zinafanana na mifano ya Agano Jipya. Jumla ya simulizi inakupa ujumbe, inakupa ile point ambayo Mungu anataka kukuletea. Na saa nyingine inataka kugonga muhuri, inataka kuonyesha ukweli fulani. Saa nyingine inataka kutuambia kwamba uangalie hapa, natoa athari hapa, usiingie, jilinde na hiyo kitu. Inaweza ikatushawishi, inaweza ikatuonya, na inakuwa na kazi mbalimbali. Ile point inawezekana ikawa ya aina mbalimbali. Inategemeana na mtiririko wa matokeo katika hiyo simulizi. Kwa hiyo vipengele vingi vidogo vidogo Vinaunganika kutoa ufunuo wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia kwa jumla, tunakuangalia kuna nini mbele, kuna nini nyuma, kuna nini Mungu anataka kutuambia. Kwa hiyo kutafuta umuhimu wa kila sentensi ndani ya simulizi ambayo ni story ndefu kidogo haitatusaidia, haitafanya ile kazi ambayo Mungu amekusudia, kwa sababu sio namna ya andiko kama hiyo. Andiko hili linataka usome hiyo simulizi, ufike mpaka mwisho, upate ile point. Hapa umefanya kazi kama Mungu alivyokusudia ufanye.